Wewe ni Dorcas.
Mimi Malaika Dorcas.
Wewe ni malaika.
Amina. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia.
Sawa. Okay, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna huyu anayezungumza ambaye ni nani?
Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Na kuna Mungu hapa, sawa?
Mungu pia yupo. Yesu, ukiona Baba umeona mwana, ukiona mwana umeona Mungu. Kwa maana ni hiyo tu njia moja, Yesu ndiye njia ya kukupeleka kwa Baba. Ukitaka kuingia kwa Baba lazima upishe Yesu ndiyo mlango, Yesu ndiyo njia.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Hey, Yesu ndiye Mungu.
Huyu hapa ndiye Mungu.
Yesu ni Mungu.
Huyu.
Wakolosai.
Bila andiko tu, wewe niambie tu, maana wewe ushasoma ukaelewa. Kwa hivyo huyu aliyoko hapa ndiye Mungu.
Amina, hivyo ndivyo ilivyo kulingana na Roho Mtakatifu.
Mungu analala usingizi.
Hiyo yote ni kazi yake Baba Mungu. Kama hauna roho ya kumulika mambo ya Mungu haichungisiki, bali ni kwake yeye mwenyewe ndiye anayejua siri za kila mwanadamu hapa duniani.
14.
Swali ni hivi. Wewe si unaishi naye hapa?
Hey, mimi naishi na Yesu.
Na Mungu.
Naishi na Mungu.
Wewe ni mke wake?
Amina.
Wewe ni mke wa Mungu?
Ndivyo ilivyo kazi ya Baba Mungu.
Sasa wewe mke wa Mungu, wakati usiku mkishafunga mlango, Mungu anasinzia?
Yeah, atasinzia hata na wewe utapata wapi uhai? Mungu huwa halali. Anakupigania wewe usiku na mchana.
Huyo halali?
Sana kwa nimekuambia yeye anakupigania wewe usiku na mchana, viumbe vyote alivyoviumba.
You are a failure. You are a failure. You can never make it.
Halali usingizi.
You can never, you know you cannot make it. You are a failure. You can never make it.
Unaona hilo jambo?
Ni kweli.
Yaani yale ambayo ninanena hapa si yangu, bali yanatoka kwa Baba.
Ni kweli Bwana Yesu.
Amina.
Hapo nina swali.
Ni ya Baba.
Hapo Bwana Yesu nina swali. Maana sasa naongea na Yesu.
Asante.
Huyu ameandikwa hapa, alikuwa tumuoni. Alikuwa kwa Israeli.
Ehe.
Sasa ametoka Israeli, yuko hapa Kenya, kuna Afrika, kunaitwaje hapa?
Amekuja Kenya.
Bungoma,
Bungoma, Tongaren, Luhokwe.
Bungoma,
Kokwe,
Luhokwe, ushakuwa mwenye Tongaren,
Tongaren.
Tongaren kijiji ni Luhokwe.
Luhokwe.
Amina.
Aha. Sasa mimi ndio nazungumza na Yesu direct.
Asante.
Sio ile tulikuwa tunamsoma. Sasa naongea na Yesu direct.
Ni yule yule tu.
Maneno haya ngoja kwanza.
Ni yule tu.
Ndio sikatai, kulingana na wewe sikatai. Ndio nataka kutafuta kitu hapa.
Asante. Asante.
Hapa kuna kitu nakitafuta na lazima utujibu tutoke tumeelewa.
Asante sana.
Maana sasa tunamuuliza Yesu mwenyewe.
Jehovah Wanyonyi, atie ndiye Mungu wa kweli. Sasa pale kuna malaika mwingine. Naona hapa kuna malaika na kule kuna malaika.
Hapo juu si moja.
Hapa si moja.
Huku ni wengi.
Hapa kuna lugha ambayo nilipewa na Mungu.
Mungu yupi?
Roho wa Mungu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, baba yangu.
Ulipewa na Mungu yupi?
Wacha niseme baba.
Oh, sio wewe.
Baba.
Kwa hivyo sio wewe uliyeumba.
Mimi ni mwana na baba akitenda kazi jinsi maandiko yanavyonena katika Wakolosai, hivyo ndivyo ilivyo. 1:15.
Hapo kuna kitu nimejifunza.
Asante.
Kwa hivyo aliyeumba ni Mwenyezi Mungu, sio wewe.
Ni Mungu. Na alikuwa na mwana. Imeandikwa kwa Wakolosai 1.
Kwa hivyo wewe ndiye mwana,
Mwana ni mimi.
wewe sio baba.
Si, maandiko hata hapa imenena. Unajua ni heri tujibu kulingana na Biblia. Unajua ni heri.
Okay, kwa ufupi hebu nielewe kitu. Nyinyi ni Wakristo? Nyinyi ni Wakristo?
Sisi ni Wakristo.
Okay, imani hii inayo kitambo mtu aielewe. Ehe, hebu nieleweshe.
Kulingana na hilo swali ambalo mnaweza kutuuliza, mimi nitajibu kupitia katika Wakolosai 1:15 inasema hivi: Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kristo ni mzaliwa wa
Wa kwanza wa viumbe vyote.
Alafu tena wamesema
yaani firstborn.
Wa Mungu.
Hebu nifungulie Kutoka
Ndugu Ramadhani, ungerudia huo mstari hata usome arutie.
huu mstari.
Ni mfano wa Mungu asiye.
Okay, hebu rudia. Asiyeonekana.
Kichwa chake kinasema Kristo na kazi yake. Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, maana kwake vyote viliumbwa.
Wakolosai iko mbele.
Kwa hivyo Yesu hapo maandiko yamesema yeye ndiye mzaliwa wa kwanza.
Wa Baba Mungu.
Maandiko
Firstborn. Kwa hivyo wewe ni firstborn. Hebu fungua Kutoka, naomba unifungulie kitabu cha Kutoka 4:22.
ndivyo ilivyo.
Yesu pia unaweza fungua huko mbele huko Kutoka
Nawe Kutoka
4 ngapi?
22.
Kutoka 4:22. Maandiko matakatifu inasema hivi: nawe utamwambia Farao kuwa Mwenyezi Mungu asema hivi, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza wa kiume.
Na Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa nani?
Wake Baba Mungu.
Soma Biblia.
Na huyu hapa ni mzaliwa wa kwanza wa nani?
Yesu.
You are a failure. You are a failure. You can never make it.
Utamwambia.
Utamwambia Farao.
Umwambie maneno gani?
Soma.
Nawe utamwambia Farao kuwa Mwenyezi Mungu asema hivi, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza
Ati Israeli ni mzaliwa kwangu
wa kiume.
Kwa hivyo mzaliwa wa Mungu wa kwanza kwa mujibu wa 4:22 ni nani?
Wacha nikuambie mahali pale chinzi ilivyo.
You are a failure.
Salamu za Yesu.
You are a failure.
Hiyo ilikuwa ni kazi yake Baba Mungu.
You can never make it.
Sisi kama wanadamu tuwezi kuingilia kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu huwa haiingiliwi, huwa haichunguzwi chunguzwi.
You can never, you know you cannot make it. You are a failure. You can never make it.
Hiyo ni kazi ya Baba Mungu.
You can never, you know you cannot make it.
Nimesikia mke wako pale anasema wewe huwa hulali. Ni kweli?
Roho wa Mungu halali, siku zote anazunguka dunia yote.
Kwa hivyo wewe hulali.
Roho wa Mungu halali.
Unaongea kuhusu roho ama mwili?
Naongea kuhusu roho. Roho halali.
Roho.
Ndio naona kila wakati kuna chumbe za njozi.
Roho hata roho hailali. Roho hailali. Mwili unalala.
Vita, unajua Biblia ilisema vita si vya nyama na mwili, bali ni vya kiroho.
Kwa hivyo wewe kama Yesu mwili wako hivi ulivyo unalala.
Kulingana na swali jinsi unavyonena, ninaweza kukuweka katika maandiko. Siku moja nikiwa na manabii
Mwili wako hauhitaji maandiko kwa sababu wewe ndiye ushahidi tosha.
Ndio natoa ushahidi kulingana na jumbe hizi, maana hata ukiweka katika huu ujumbe watasema hapa kweli alinena. Siku moja nikiwa katika chombo na mitume nilipumzika kidogo na dhoruba ikakumba kile chombo.
Kwa wewe ulilala.
Kwa nini ikawa hivyo?
Ulikuwa umepumzika.
Si ni kupumzika tu. Chombo ikapikwa na mawimbi. Kaona imani yao ilikuwa hapa sana.
Wakakuamsha.
Ndio hiyo, acha nijibu. Ndio hiyo.
Baba.
Unanipata kulingana na maandiko.
Baba ndiye mwana.
Niaminini, Yohana 14 imesema niaminini, muaminini Baba pia mniamini na mimi.
Moja. Mnamwamini Mungu niaminini na mimi.
Na mwana. Na mimi.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna huyo mimi. Huyo mimi ni Yesu.
Sasa hiyo ni maandiko, ni Yesu.
Kwa hivyo kuna Mungu na Yesu.
Yohana 14:1.
Kuna Mungu na Yesu. Sasa wewe ni Yesu, sio Mungu.
Mimi ni Yesu. Mimi ni Yesu na ni mwana wa Baba.
Lakini kuna Baba.
Wa Filipi ngapi? Soma hilo andiko kulingana na swali ambalo umeuliza na kitabu ambacho uliuliza. Yesu unakula hapo, Emmanuel anakula Yusuf ama akuli?
Anakula, lakini Mungu hali.
Anakula.
Mungu hali. Kwa mfano, hebu subiri kidogo. Hebu fungua Qur'ani 51:57. Kabla hatujakuja kusikiliza andiko. Kuna watu wengine wamenyamaza huku nyuma. Dada, unaitwa nani?
Nabii Enoka.
Pia wewe ni nabii.
Kwa hivyo maana huyu Yesu anayezungumza hapa ambaye ndiye yule wa zamani na sasa tunamuona hapa, alikuwa akiwaambia watu wakati ule ambaye walikuwa wanamuona. Na sasa sisi Yesu ambaye tunamuona ni wa wakati ule, lakini sasa tunamuona leo hapa. Na maneno haya ndo tunasoma maneno aliacha amesema. Je, yale makao ambao uliwaambia watu umeenda kuahidia huko kwa Baba, hayo makao ulipata? Na ulipopata umeyalete yako wapi?
Hayo makao nimeyapata, ndio nimekuja sasa, niko naandaa kanisa kwa ajili ya unyakuzi.
Maneno zungumza.
Sasa kwa ajili ya makazi na ama makao sasa yameandaliwa. Yapo. Yapo.
Baba ndiye ameandaa ama wewe?
Baba na mwana. Imekuwa ya kwamba muaminini Baba na muniamini na mimi.
Ndio.
Sasa tayari imeandaliwa.
Ni kweli, lakini sasa huyo baba si ana makao ambao ulikuwa umewaahidi watu?